Sikia kuna mlango ambao chifu alipotolewa wakati wa kuzikwa, mlango ule haukufunguliwa tena mpaka ulipokuja kufunguliwa na kijana mwingine ambaye alikuwa na karama baada ya kuzikwa miaka kadhaa. Huo mlango uko wapi?
Tunao huwa
Huo ndo huo mlango wenyewe. Kwa hiyo mlango haujawahi kufunguliwa huu.
tunaenda kwa kweli haujafunguliwa mpaka leo wala hautumiki. Ni huwa ndio huwa
Ndio. Kwa hiyo baada ya chifu kuoshwa humu ndani na kukafiniwa, wakati amewekwa kwenye jeneza anatolewa nje kwa ajili ya kuzikwa, alipita kwenye mlango huu, alipitishwa kwenye mlango huu.
kamilifu na mlango unaona,
Na mlango huu ulipofungwa mara ile haukufunguliwa tena.
kwa kweli haufunguliwa,
Na baadaye ulikuja kufunguliwa na nani? Labda unaweza kutueleza.
na kweli ulifunguliwa na mjukuu wa mtoto wa kike ambaye ana asili ya Kiarabu, shangazi yetu sisi aliolewa na Mwarabu.
Ndio. Ndio.
Yule bwana alikuwa jasiri, kwa kweli alikuwa jasiri, alipitia jeshini, jitihada alizotumia mpaka mlango kufunguka, kwa kweli ilikuwa ni siri yake yeye, lakini alipata mitihani mikubwa.
Ndio. Baada ya kufungua huu mlango.
Alipata mitihani mikubwa na baadaye alichanganyikiwa tu kweli, alichanganyikiwa mpaka umauti unamkuta hakuwa vizuri.
Manake hata huyo kijana ambaye aliufungua mlango huu baada ya chifu kutolewa, pamoja na jitihada zake nzito za kulazimisha kufungua na kufanikiwa kufungua, bado alipata madhara, kwa maana aliumwa na pengine maradhi yake ndio ilikuwa sababu ya kifo chake. Na nadhani baada ya hapo mlango ulifunguliwa tena.
Haujafunguliwa tena.
Kwa hiyo mlango huu haujawahi kufunguliwa kabisa.
Na
Mpenzi mtazamaji, huu ndio mlango ambao Chief Salum Kimoro alipitishwa baada ya kifo chake. Kabla ya kifo chake mlango huu ulikuwa ni mlango mkuu wa barazani, mlango wa mbele kutokea katika korido ya mbele kwa ajili ya kutokea nje, lakini mlango huu ulitumika kwa mara ya mwisho baada ya kufariki dunia Chief Sultani Kimoro, amini Sultani Salim Kimoro, na baada ya kutolewa jeneza lake mlango huu ulifungwa na haukufunguliwa tena mpaka alipokuja mjukuu katika wajukuu wa Sultani Salim Kimoro waliozaliwa na mtoto wake wa kike ambaye aliolewa katika falme za Kiarabu, katika ndugu wa Kiarabu. Lakini kwa taarifa ambayo tunaipata kwa mjukuu wa Chief Kimoro hapa, unaonyesha kwamba kijana yule pamoja na jitihada zake, na alikuwa mwanajeshi, alilazimisha kufungua mlango huu. Alipofungua, moja ya vitu ambavyo vilitokea, alijikuta ameumwa mpaka mwisho we akapoteza maisha. Sasa kulikuwa na siri gani na masharti gani juu ya mlango huu hatuwezi kujua, lakini jambo kubwa ambalo tunaweza tukajifunza ni kwamba hawa watu wenye nafasi ya ufalme, watu wenye nafasi za uongozi walikuwa na kinga kubwa za dua, ambazo kinga hizi wakati mwingine siri yake walikuwa wakitambua wenyewe. Yawezekana mlango huu ulifungwa kwa kinga kubwa za dua ili adui asiweze kuingia hapa. Kumbuka wakati huo, wakati jambo hili linaendelea, kipindi ambacho utawala wa Mwingereza ndio ulikuwa ukitawala katika nchi hii, utawala wa Mjerumani, samahani, Mjerumani ndio ulikuwa ukitawala katika nchi hii, na baadaye kuja kupokezana na Uingereza baada ya 1914 19 katika vita kuu vya pili vya dunia.
Jerumani.
Kwa hiyo tunaweza tukajifunza tu kwamba mlango huu una historia pana, na leo tumefanikiwa kufika hapa. Ni kuombe tu wewe mtazamaji wangu kwamba leo tumepata fursa kutembelea katika eneo la Kondoa Irangi, na hapa tupo katika nyumba ya asili ya Mtemi Salim Kimoro. Tumepata fursa ya kumaliza ziara yetu, japokuwa maeneo kadhaa tumeshindwa kuyafikia kutokana na mazingira ya kifamilia. Kwa taarifa ambayo tumewahi kupewa katika jengo hili, pia kuna sehemu ya safe ya hazina, eneo ambalo mfalme alikuwa akihifadhi fedha ambazo alikuwa akikusanya kwa ajili ya shughuli za biashara zake, lakini pia zile zilizokuwa zikilipwa kodi kwa ajili ya kuendesha utawala na uongozi wake. Lakini pia eneo hili kuna chumba ambacho kina ghorofa zenye ngazi ambazo kwa sasa hazitumiki kupandwa kwa sababu ya uchakavu wake na kuhofia usalama wa kupanda eneo la juu ambalo kulikuwa na Korido maalum, baraza maalum ambayo alikuwa mfalme mwenyewe Chief Salim Kimoro alikuwa anaweza kukutana na wafalme wenzake kama vile kina Mbano Songea, akina Chifu Mkwawa, akina Kinjeketile Ngwale, akina Mangimeli na wengine ambao walikuwa wakifanya vikao. Ikumbukwe kwamba uchifu wakati ule ulikuwa kuanzia pwani ya Azania kwa upande wa Dar es Salaam, ulikuwa unakwenda mpaka katika nchi ya Kenya na mpaka katika nchi ya Uganda. Wafalme hawa wote kwa kawaida walikuwa wakikutana na wakifanya vikao angalau mara moja kwa mwaka, mara kwa mara, kwa lengo la kuzungumzia tawala zao, lakini harakati pia za kuendesha dini ya Uislamu. Lakini kubwa zaidi, tuna bi mkubwa hapa, naye anataka kutuonesha kitu kingine ambacho pia hata wale wanatimu tuliokuja nao walilazimika kutoka ili watupe fursa kwa bibi hapa kutueleza jambo moja ya vitu ambavyo tunaweza kuviona hapa. Baada ya utawala wa mfalme Salim Kimoro, baada yake alitawala mtoto wake. Baada ya mwaka 1947 kufariki Salim Kimoro, alitawala mtoto wake. Mtoto wake alijulikana kwa jina la Heri Salim Kimoro, ambaye alikuja kutawala baada ya mwaka 1947. Bi mkubwa atatueleza machache katika yale anayoyafahamu juu ya ngome hii na utawala huu. Karibu.
Hii hapa alikuwa akikaa hapa, anaamka saa 11 anasoma we, hata kama mtu anakufa yeye anasoma, alikuwa anasoma.
Huyu ni Heri. Sasa tunaweza kukiona hiki chumba?
Ehe, sana. Fungua tu kaka.
Kwa maelezo ya bi mkubwa hapa, chumba hiki ndicho alichokuwa kikitumia mtoto wa mzee Salim Kimoro ambaye ni Heri Salim Kimoro, na chumba hiki alikuwa akikitumia kwa ajili ya kusomea Qur'ani. Mtoto huyu amerithi ufalme kutoka kwa baba yake, na hii ni korido, na hapa naona kuna korido nyingine kwa ndani, lakini
Nenda tu moja kwa moja utakutana na korido mpaka mwisho.
na hii ni korido ambayo inakwenda mpaka mwisho.
Kwenye chumba tu akija watoto wanalala hapo.
Kuna korido hii ambayo inazunguka mpaka mwisho, lakini kwa taarifa tuliyopewa, chumba hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kusomea Qur'ani, na msomaji mkuu wa Qur'ani katika chumba hiki, kwa maelezo ya bi mkubwa, aliyekuwa anakuja hapa kwa muda wa, alikuwa anaingia hapa saa 11 alfajiri anasoma Qur'ani mpaka kuna pambazuka, na alikuwa hata likitokea tatizo akiwa anasoma Qur'ani, kwa namna anavyoheshimu Qur'ani na kumheshimu Mwenyezi Mungu, alikuwa hashughulishwi na jambo hilo mpaka atakapomaliza kusoma Qur'ani. Utaona ni kwa kiasi gani familia hii ilivyokuwa familia ya Kiislamu, lakini familia ya wacha Mungu, familia ambayo ndiyo chanzo, sababu na msingi wa kusimama kwa dini ya Kiislamu katika Kondoa Irangi. Mrangi yoyote unayemuona leo Muislamu, asili yao, nguvu yao ya awali katika kutambua Uislamu na kusimamisha dini imetoka katika kasri hili la mfalme ama mtawala aliyekuwa akijulikana kama Sultani Salim Kimoro, na baadaye kurithiwa na mtoto wake Heri Salum Kimoro. Leo inakutosha kwa hapa. Tukitoka hapa tutakwenda makaburini kwa ajili ya kufanya dua kwa Salim na mtoto wake na familia yao kwa ujumla, na Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa ndio mwisho wa ziara yetu ya kutembelea katika maeneo ya kihistoria Uislamu. Haya ni maeneo ambayo tunaweza tukaita ni maeneo ya kihistoria, maeneo ambayo ukiaja kutembea unaweza ukapata kitu kingine, kitu kipya, yani utalii wa kutosha. Tuna vitu vingi vya kuonyesha utalii katika nchi yetu, na moja ya hayo ni kuyatumia maeneo haya asili. Mimi niombe tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, wayajali, wayaheshimu, wayatunze, wayasaidie. Wizara ya Maliasili na Utalii, ni vizuri basi kuyatunza maeneo kama haya, kuyawekea bajeti ili kuyaangalia kwa jicho la pili, kwa sababu ni maeneo ambayo naamini kama familia hii ingejengewa nyumba zingine pembeni na maeneo haya serikali ikayaboresha, Yangekuwa ni maeneo muhimu sana, vyanzo vya utalii muhimu sana, na watu wangekuwa wanakuja hapa mara kwa mara kuja kuangalia. Hapa unaweza kujifunza vitu vingi. Kwanza unaweza ukajifunza sayansi ya ujenzi, civil engineering. Hapa unaweza ukaiona sayansi ya ujenzi, namna majengo haya ya ghorofa. Jengo hili la ghorofa lakini limejengwa kwa mawe tu, hakuna nondo yoyote iliyotandikwa wala zege. Mawe yameunganishwa na nini? Yamewezaje kutengeneza kuta kubwa inayoweza kutengeneza vitu kama hivyo? Utaona makubwa hayo. Jamali alikuwa anagusa dirisha, anadhani hapa hii ni nondo. Hii ni mbao bwana Jamali, hii ni mbao, si nondo. Hizi ni mbao, hili ni dirisha la mbao, hizi ni mbao, si nondo. Mama bi mkubwa anasema kuna mahali anataka kutupitisha, na hii yote ni korido kama ile kule. Basi vizuri, tumeshukuru sana. Mama bi mkubwa anatuonyesha korido nyingine. Hii ni korido ambayo inatenga nyumba kubwa na ukuta wa nje, ili adui anapoingia hapa akutane na walinzi ambao wako tayari.
Unamwona huyu alipiga picha huyu mjukuu wake wa mzee nani Salum Kimoro, mjukuu wake ni Mwarabu.
Naam, huyo ni nani?
Huyu alijaribu kuvunja ule mlango, lakini alijaribu kuvunja ule mlango hakukaa, akawa ameshakufa.
Aha. Sasa na tuliwaeleza mpenzi mtazamaji, tulikueleza historia ya mjukuu wa mzee Salum Kimoro ambaye yeye ni mtoto wa mjukuu wake wa kike, wa mtoto wake wa kike aliyejaribu kuvunja ule mlango na kuufungua bila ya kufuata utaratibu, ukampelekea kupata maradhi na Mwenyezi Mungu akamchukua.
Wa kike
Na kijana mwenyewe ndio huyo ambaye unaona picha yake hapa, na alikuwa akiitwa Salum, alirithi jina la babu yake, na ni moja kati ya vijana ambao kwa taarifa niliyopewa alikuwa ni alimu wa dini na alikuwa ni mwanajeshi pia, lakini alijaribu kufanya hicho kilichotokea na ndiyo kikamtokea hicho kilichotokea.
anaitwa Salum.